Peke yetu na hatutamsubiria mtu yoyote, kwa sababu tuna nyenzo mbalimbali za kufanya hizo hamasisho katika vitengo mbalimbali za mitandao ya kijamii, sisi katika magrupu zetu, na tumesema kwamba itakuwa ni sisi wenyewe ambao tumeamua kutengeneza huo mchakato, na sisi wenyewe tutauhakikisha kwamba kile ambacho tunataka kama vijana yametimika. Unajua kwa nini tunasema hivyo? Namba moja, tunapochagua viongozi wabaya sisi wenyewe ndo tunakuwa katika hatari sana. Ukiangalia katika zile vita watu wanapigana pale Laikipia, tunaona ya kwamba vijana wadogo ndo wanaendelea kuumia zaidi. Jana uliona shule ikichomwa, watu saizi hawaendi shule. Kwa hiyo tunasema kwamba na kuna vitu zingine tunaambiwa viongozi mbalimbali wengine wanashukuika katika kuchochezi wa vita na kuhakikisha ile ya kwamba sehemu fulani hazina amani kwa manufaa yao ya kijamii. Lakini sasa si tumesema watu ambao tunaenda kuchagua itapofika mwaka 2022 tunatakiwa tuchague watu ambao hawawezi kufanya yale maneno ambayo tunaona pale Laikipia na masehemu nyingine za nchi ya Kenya, na tunataka kuensure ya kwamba amani na watu ambao wana akili timamu ndio wamekuwa kwenye vyeo mbalimbali katika nchi.
Pengine kwa mtazamo wako, tukigusia haswa masala yanayojiri katika maeneo ya Laikipia, masala ya wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali nchini, vijana kwa kiasi kikubwa katika maeneo hayo wanatumiwa na baadhi ya watu kuhakikisha kwamba hakuna amani inayoendelea katika eneo hilo. Ni kwa nini pengine vijana wanajihusisha na masuala ya uhalifu na wala sio kujibidisha pengine katika masomo hata talanta?
Ndio maana nimekwambia dadangu ya kwamba kuna umuhimu sana wa kuchagua viongozi bora. Ukiwa na viongozi bora tutaona kwamba hata zile fedha zinazotengwa katika majimbo mbalimbali zinatumika vizuri. Namba mbili, katika uongozi wa nchi na sehemu mbalimbali za hii nchi zinakuwa zinaongezwa vizuri. Lakini unapochagua mwizi awe kiongozi wa eneo fulani, kwa hiyo atakuwa anachukua zile tabia zake na kuzileta katika uongozi wake, na ndio maana tunanena na tunasema ya kwamba hili si jambo la busara kabisa kuensure that sisi kama vijana tumechagua watu kama hao. Na tunavyosema hivyo, na tunamuhisisha na tunamhamasisha sana mkuu wa bonde la Ufa Bwana Natembeya apunguze story sana. Tunataka vitendo ambavyo vinaweza vikahakikisha kwamba vijana katika ile sehemu wamenufaika na ule uwepo wa serikali katika hii nchi yetu, sana sana sehemu za Baringo, sehemu za Laikipia kumekuwa kuna shida mbalimbali. Na hii vitu ambavyo tunasema ya kwamba kuna watu katika nchi wamezaliwa na wamekuwa katika vita, so hawajaenda hata shuleni, na tunasema ya kwamba kitu ambacho kinaweza kikapunguza ule gap ya mtu tajiri na mtu maskini ni elimu bora katika hii nchi. Kwa hiyo ambapo unakuta kwamba leo watu wako hapa, kesho unapata wamehamia sehemu fulani, watu hawaendi shuleni, au vijana wanakuja wanakuwa wanazoea ya kwamba kuishi katika nchi lazima upigane, lazima ushike bunduki ndio uweze kuishi. Kwa hiyo hao watu unakuta wamekuwa katika hizo nyenzo, na sasa ndio maana tunakwambia amani ni kitu kimoja cha muhimu sana katika hii nchi yetu, na tunaiomba serikali kuhakikisha kwamba watu wamepata amani ili kusudi tuweze kupata elimu bora, na ndio inaweza ikamtoa mtu kutoka eneo la Baringo ikamleta Nairobi, University of Nairobi, na watu wakaendelea kupanuka kusoma na kufanya biashara zao na kuendelea vizuri. Kwa hiyo tunapofanya hivyo ya kwamba unaona dadangu, upande wa Laikipia. Laikipia ni sehemu ambayo inakuwa na utalii mwingi zaidi, lakini kwa miezi michache iliyopita tumeona kwamba hoteli zimefungwa, vijana waliokuwa wameajiriwa kwa sehemu mbalimbali za utalii pale wameachishwa kazi, na mtu unapoachishwa kazi na watu una familia zao, wanajaribu kutafuta mbinu mbadala za kuwawezesha kupata at least kitu ambacho wanaweza kuweka kwenye tumbo. Kwa hiyo tunahamasisha Kabisa serikali chini ya uongozi wa rais wetu Muigai Kenyatta ahakikisha kwamba katika hayo maeneo tumepata amani na ndo tuweze kuwezesha na kuhakikisha hii nchi tumesonga wote kwa pamoja.
Naam, wewe ni mmojawapo ya viongozi wa kundi la vijana katika maeneo mbalimbali vyuo vikuu, ambapo mna kikundi cha kuhubiri amani. Kama unavyozungumzia masuala ya Laikipia, masuala ya Turkana, Baringo na kadhalika. Katika pasi na kutumia pengine mitandao ya kijamii, kundi lenu lipo katika kaunti ya Nairobi peke yake ama wakati mwingine mnafanya mikutano katika kaunti mbalimbali kwa ajili ya kuhubiri ama kueneza amani?
Kundi letu lipo katika pande zote la hii nchi, na unapokuambia kwamba saizi karibu kila kaunti wana chuo kikuu, wana vyuo ambavyo vinafundisha watu maswala tofauti tofauti. Na hivi tunavyoongea saizi tumesema vijana wote makundi mbalimbali ya kijamii tuko pamoja saizi, na tumesema kwamba hatuta sasa hivi kuanza kugawanyishwa na wanasiasa ambao hawaone maoni katika hii nchi yetu. So saizi tumeanza mkakati wa kujileta pamoja na kupigania haki za vijana na kuhakikisha kwamba vijana pia wako kwenye sehemu mahususi ya hii nchi ambayo tunaweza tukakuwa na sisi katika zile sehemu ambavyo decision zinafanyika. Kwa hiyo si hapa Nairobi peke yake, bali ni katika pande zote za hii nchi ya Kenya, na tumesema kwamba sisi vijana adui yetu mkubwa kabisa ni umaskini, ujinga na ubinafsi. Sasa tumekuja pamoja na kuhakikisha kwamba tumefanya jambo la busara ambapo hata watoto wetu watapokuja watasema kulikuwa kuna vijana ambao waliishi katika hii sehemu na walifanya kitu cha muhimu katika hii nchi.
Naam, Joel, tukisonga mbele tuzungumzie masuala ya wanafunzi kujiwasilisha katika vyuo vikuu. Imeripotiwa kwamba mwaka huu idadi ya wanafunzi ambao walijitokeza kujiunga na vyuo vikuu inadidimia ikilinganishwa na wale pengine wanachagua vyuo vya ufundi. Ni kwa nini kuna tofauti hiyo pengine?
Hili ni jambo ambalo nitajibu, lakini sina uhakika zaidi kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo vimewezesha kitu kama hicho kufanyika. Na kitu cha muhimu sana ambacho tungependa kufanya ni ya kwamba watu wengi saizi kuna ukosefu wa ajira nchini, na sehemu mbalimbali za hii nchi unapoenda unapata kwamba kuna watu ambao wanasema wamefunga mikakati yao ya kuwaletea biashara na vyuo mbalimbali, hivyo ndo vitu vinafundishwa. Lakini mtu anaona sasa ya kwa nini niende chuo kikuu ambapo nitakaa miaka mitatu, minne, mitano kabla sijapata ajira, na pia mimi naweza nikaenda kwenye chuo cha ufundi nifundishwe na nipewe zana maalum ambazo zinaweza zikanifanya mimi mwenyewe nijiajiri, na ninapotoka katika hii shule moja kwa moja naenda na nitaenda kujiajiri, nitafanya kazi yangu, nitakuwa na zile stakabali mzuri kabisa ambazo zinaweza zikanisababishia mimi kupata kitu. Kwa hiyo tunasema kwamba ukosefu wa ajira kwa wanafunzi wa chuo kikuu ni moja changamoto zaidi ambao watu wanasema ngoja mimi niende katika vyuo vya ufundi ambapo nikitoka hapo nitakuwa nina skills fulani ambazo zinaweza zikanisababishia mimi kupata kitu.
Naam, kwa hivyo kwa mtazamo wako kuna badilisho ama mtazamo kwa miongoni mwa vijana kwamba sio lazima kazi za ofisi, ni kwamba vijana kwa sasa wako tayari kuchukua kazi zingine pengine hata ili kujikimu kimaisha.
Hiyo ni kweli kabisa, na hivyo ni vitu ambavyo vimetendeka hata hapa Nairobi. Utapata kuna vijana wengi ambao wamesoma chuo kikuu cha Nairobi, chuo kikuu cha Kenyatta University, Technical University of Kenya, ambapo hata wenyewe ni madereva wa bodaboda. Unajua sisi saa hizi tumesema cha muhimu ni kufanya kazi halali ambayo inaweza ikakuingizia kipato. Namba mbili, sisi saa hizi tumesema hatubagui kazi. Tunafanya kazi ambayo inaweza ikatuletea kipato kidogo ili tuweze kukidhi mahitaji yetu sisi ya kifamilia. Kwa hiyo sasa kama vijana tumesema sio lazima mtu aende ofisini ndo aweze kupata kazi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunaweza tukajiajiri na tukafanya mambo ambayo ni ya muhimu zaidi katika hii nchi na kuendeleza nchi.
Naam, asante sana Joel kwa kauli hiyo. Na tukisonga mbele tuangazie sasa masuala ya msongo wa mawazo miongoni mwa vijana. Unapata kwamba swala la umaskini, ukosefu wa kazi, mtu anaposoma kwa wakati mwingi hadi katika ngazi za stashahada na kusonga mbele, unapata kwamba anakosa kazi, na hali hiyo kwa kiasi kikubwa, endapo pengine mtu anategemewa pale nyumbani, inasababisha kuwepo kwa msongo wa mawazo. Na siku baada ya nyingine tumeshuhudia vijana wakijitoa vitanzi, wakijitia kitanzi nchini. Sababu ni kipi haswa, ni vipi, ni jinsi gani ambavyo pengine vijana wanaweza kuepuka hali hiyo?
Kitu cha kwanza ambacho mimi ningesema, mambo kama haya sana sana yanaanza katika familia zetu. Mtoto anapokuwa, saizi wazazi wamekuwa busy kushinda kitu chochote. Unaweza ukapata mtoto anapelekwa boarding akiwa miaka miwili mitatu, kitu ambacho hakikuwa zamani. Namba mbili, wazazi hawakai na watoto wao kuelewa watoto wao wanapitia nini, changamoto gani zinawahusu katika maisha yao. Kwa hiyo mtu anapopata mawazo, mtu anapopata changamoto, hana sehemu mbadala ya kupeleka zile hisia zake, unaona?
Naam.
Na ndio maana tunasema ya kwamba kuna kitu cha muhimu sana ambacho kinatakiwa kufanyika kutokana na watu ambao wanajitia kitanzi, sana sana vijana, kulingana na maisha yalivyokuwa magumu, ambapo hawana watu ambao wanaweza wakaeleza haya masuala yao. Kwa hiyo watu wamekuwa wabinafsi zaidi, unaona, kulingana even na familia zao peke yao. Kwa hiyo sisi tunawasihi kutokana even na familia peke yake, wazazi tafadhali kuwa na muda na kukaa na watoto wako, jaribu kuwahamasisha mambo mawili matatu, ili kusudi hao watu wanapokuwa, hata wanapopatwa changamoto kidogo hapa na pale na za maisha, wanajua haya mambo hutendeka na kuna jinsi mbadala ambao wanaweza kufanya kuepukana na matatizo waliyopata. Kwa hiyo mimi nasema hivi ni vitu ambavyo kila mtu anatakiwa kufanyika. Hata dadangu, ukitoka hapa nje, wakati uko katika sehemu, hata hapa mjini, ukinyang'anywa simu, hakuna mtu anashughulika na wewe, kila mtu atakuangalia na utaenda. Kuna watu ambao unasikia wanasema wana mawazo, lakini hamna mtu ambaye anaenda kutafuta muda aende kukaa na wao kusikiza tu hao watu wanapata shida gani, unaona. Kwa hiyo watu wanasubiri mpaka mtu anapopoteza maisha ndo anaanza kuposti kwenye mitandao ya kijamii, alikuwa mzuri, alikuwa amefanya nini, alikuwa amefanya nini, lakini watu wanapokuwa na shida hawasaidiani. Kwa hiyo tunasema hili ni jambo ambalo kila mtu anatakikana kushikilia mkono na mikono miwili kabisa, kuhakikisha kwamba tumesaidiana kijamii. Watu hawajuani. Hata unapoenda katika hizi estate zetu za hapa mjini, mtu aliyepo hapo kando yako haujui kama amekula, haujui kama anaishi vipi, ni mgonjwa nini, hamna hata salamu. Kwa hiyo tunasema jamii ni bora watu kushikamana, kuelewana na kusaidiana wakati watu wanapokuwa na shida. Kwa hiyo tunasema ni kitu ambacho tunasema changamoto kwa kila mmoja wetu, nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunasonga mbele pamoja na tuwe watu wa kujaliana.
Wakati mwingine unapata kwamba katika hali hiyo ya kutafuta kuwa na amani ya moyoni na akilini, unapata kwamba washauri nasaha wanatoza fedha ili kuzungumza na wewe katika vitengo mbalimbali. Pengine katika kundi lenu mna baadhi ya maofisa ambao ni washauri nasaha ambao wanazungumza na baadhi ya vijana katika maeneo mbalimbali mnaozuru nchini, na mnapozungumza na wao pengine wanasema sababu kuu ya wao kuwa katika maeneo hali kama hiyo huwa nini?
Sisi tunao, lakini si wengi. Na ndio maana tunasema hili ni jukumu la kijamii, na jukumu la kijamii kila mmoja ana jukumu kuhakikisha kwamba watu wanasaidiana. Na kitu ambacho naweza nikasema cha muhimu zaidi ni ya kwamba hawa vijana ambao wanakuwaga na shida. Kwa hiyo shida nyingi tunapata, moja, shida za kifamilia, baba na mama hawaelewani, wanapigana, wameachana, hiyo pia ina affect watu. Namba mbili, kuna ile hali ya kukosa ajira.
Mtu anapata pressure kutoka nyumbani, kwani wewe utapata ajira lini? Kwani wewe utatusaidia lini? Sisi tuling'ang'ana ukaenda shuleni. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hiyo ni kitu ambacho kinamtwika mawazo kijana ambaye amejitolea kutafuta na maybe hakuna ajira na kuna yale mambo ambayo anatakikana kufanya pale nyumbani. La tatu na la mwisho katika ukifuata vile vitu vitatu muhimu zaidi ni about uhusiano kati ya msichana na kijana. Kwa hiyo imekuwa kwa sababu hao watu wanataka kuingia bila ushauri na saha kutoka watu mbalimbali ambao wanaweza kuwezesha hao watu wakakuwa vizuri, na hata wakati wanatafikiana kwa masuala moja ama jingine, unapata wanajiwekea decision peke yao. Na tunasema kwamba sio lazima uende kulipa mtu ili akusaidie kupata ushauri na saa, unaona. Kwa hiyo tuna makanisa, watu wana mapasta, watu waende kanisa, watu wanaenda msikitini, kuna mashehe wako hapo, unaona, maimamu, unaona, kuna sehemu mbalimbali, kuna walimu hata vyuo vikuu, vyuo mbalimbali, walimu ambao unaweza ukaenda ukapata ushauri, kwa sababu watu ambao wamekuwa wameyaona haya tunayoyapitia na watu ambao wanaweza wakakupatia ushauri ambao unaweza kuwasaidia. Kwa hiyo pia tunaweza tukasema tunahamasisha vijana unapokuwa na shida usiiweke moyoni na ukakaa nayo peke yako, bali hebu angalia hata rafiki yako nani unaweza ukaongea na yeye, labda anaweza kuwa na ushauri. Sio lazima uende utafute fedha fulani ili kusudi uende kwa mtu fulani coach ambaye atakuchajisha. Na kuna dadangu, sio hao makochi wote wanakuaga wanatafuta pesa. Kuna wengine wako very passionate about it. Ukienda kama uko na shida na unamwambia mimi nina shida lakini sina pesa, atakusaidia. Kwa hiyo ni tujitoe na tusikae na shida zetu tu moyoni, ila tuangalie tunaweza tukapata msaada wapi.
Naam, asante. Tukirejea studioni Joel na kutamatisha mahojiano yetu, pengine mwisho kabisa kuna yale mapendekezo yalikuwa yamependekezwa kwenye ripoti ya BBI na kuwafaa vijana. Pengine kuna uwezekano wa kuwafikia mapendekezo hayo iwapo ripoti ya BBI itabwagwa kabisa hadi katika maeneo ya mahakama ya upeo.
Kwa maoni yangu ya kwamba kuna maoni mengi sana yalikuwa pale kwenye pendekezo la BBI na yanaweza pia yakatekelezwa hata kama hiyo BBI haitakuwepo. Kwa hiyo hayo maoni ni kama masuala ya HELB loan kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, kuna kuleta kitu ambacho tunasema tume huru ya vijana ambayo itakuwa inashughulikia masuala ya vijana. Hayo maneno yanaweza yakatekelezwa bila kuwa na BBI. Kwa hiyo tunasema tungependa iwepo na kama isipokuwepo basi ni mapenzi ya Mungu ya kwamba BBI haitakuwepo, lakini tunasema watu ambao wanahusika katika hii nchi sana sana rais wetu kabla hajaondoka mamlakani hakikishe yale mambo ambayo yanatakiwa kufanyika yamefanyika. Mwisho kabisa, mimi ningependa kuambia vijana na kuhamasisha vijana wenzangu ya kwamba wakati wetu ni huu, kama si huu ni huu wa sasa hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tujitokeleze kwa wingi kuanzia mwezi wa 11 tuende kuchukua kura zetu na kuhakikisha kwamba itapofika Jumanne ya pili ya mwezi wa 8 mwaka kesho tumejitokeza kwa wingi na tupige kura na tujichague sisi ambao tunaweza tukaendesha hii nchi kwa maono mazuri.
Naam, asante.
Asante sana dadangu.
Mtazamaji, basi umemsikia hapo, anafahamika kama Joel Mwita. Studioni tumekuwa tukizungumzia katika sehemu ya Tamrini masuala ya viongozi na masuala yanayozingira vijana hapa nchini. Amekuwa akiangazia changamoto na pia suluhisho ambazo zinaweza kuhusishwa kuhakikisha kwamba vijana wako katika maeneo salama, mahali bora kimaisha. Natamatisha sehemu ya Tamrini hii leo, utakutana tena kesho mida ya saa 6. Mimi naitwa Gladys Mungai na kutakia mchana mwema.